Wagala wagala mpoki buya kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ambao wanakuita mwalimu wa neno la Mungu na kuna ambao wamenipa cheo mimi, wanasema ni nani Mwakilembe, wananitaje mimi?
Wanakuita mwalimu wa wachambuzi.
Mwalimu wa wachambuzi, wengine wanasema mchambuzi mkuu.
Mhm.
Mimi ni nani Mwakilembe nikatae hayo mambo yote ambayo napewa na ndugu zangu? Mimi ni nani niakatae?
Eh.
Wakikuita wachambuzi, mchambuzi mkuu, sawa, nimepokea hayo.
Sawa.
Mwalimu wa wachambuzi pia mimi Mwakilembe nimepokea hayo. Mimi ni nani nikatae majina ambayo watu wananipa mimi Mwakilembe?
Mhm.
Kuna mara mmoja amenikumbusha, amesema kwamba wataendaje bila kuwezeshwa.
Jackson Baragi huyu.
Jackson Bayagi, wataendaje bila kuwezeshwa?
Mhm.
Ulisema Mwakilembe kitabu cha Kutoka ngapi?
Sio kutoka bwana. Warumi 10:17 hapo.
Warumi 10:17.
Ah.
Wataendaje bila kuwezeshwa?
Mhm.
Mwakilembe, tuko bado Afrika Magharibi, tunajaribu kuchambua Afrika Magharibi ni ndugu zetu, kwa sababu kwa asili wa Bantu wametokea Afrika Magharibi.
Yeah. Mhm.
Ukifuatia historia ya peopling of Africa au Bantu people, baada ya Kemet kuanguka, makabila tofauti tofauti yalitawanyika pale, walienda mpaka Afrika Magharibi.
Mm.
Baadaye Afrika Magharibi wakaja huku wakaambaambana ukanda huo. Kwa Wabantu ni asili yao ni huku Afrika Magharibi.
Mhm.
Wale ni ndugu zetu, lao ni moja, letu pia ni la kwao.
Yeah.
Sasa watu na kipindi hiki cha sasa hivi watu wamechoka kuvumilia shida. Unajua Mwakilembe, zamani ni kwamba watu wengi kwa hawajali sana kuhusu mnavyo, yaani nyie nyonyeni tu mnavyonyonya nyie.
Mhm.
Nyonyeni tu, ibeni. Walikuwa hawajali sana watu kwa miaka hiyo, kwa sababu watu wengi kwa wanaishi kulingana, yani people are just living according to the nature of the environment.
Mm.
Unaishi by depending on the nature. Lakini dunia imekuwa ngumu, wazungu wamekuja kuanzisha mifumo ya Kibabiloni ambayo imetengeneza maisha magumu kwa mataifa masikini. Mwisho wa siku masikini wanasema hapa sasa inatosha. Mwakilembe anasema kama mjanja akijanjaruka, mjinga akijanjaruka, mjanja yuko mashakani.
Ni kweli.
Siku mjinga akijanjaruka,
Mhm.
mjanja yuko mashakani.
Yeah.
Mwakilembe, Burkina Faso ilipata uhuru wake kutoka kwa Mfaransa, ambayo Mfaransa alikalia taifa hilo kwa miaka 82 toka mwaka 1888.
Mhm.
Nazungumzia Burkina Faso kwa Thomas Isidore Noel Sankara.
Mm.
Alianza kulikalia taifa hilo. Jaribu kunielewa Mwakilembe ninachozungumza.
Sawa.
Alianza kulikalia taifa hilo Mfaransa
Ehe.
mwaka 1888.
Eh.
Mwakilembe, maandiko haya yanayozungumza ni kutoka ndani ya kitabu ambacho tumeandika wenyewe, kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, ukurasa wa 272, unazungumzia kinaga ubaga pasina kuficha historia ya taifa la Burkina Faso kutoka ndani ya kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Ehe. Eh. Yeah. Yeah.
Mwakilembe, mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1960 ndipo pale ambapo Maurice Yameogo alipoipatia uhuru wake taifa hilo na kutawazwa kuwa rais wa kwanza wa taifa hilo baada ya chama chake kushinda kwa kura nyingi. Anaitwa Maurice Yameogo, ndio rais wa kwanza kuongoza taifa la Burkina Faso, ambaye naye pia alikuwa na nasaba ama alikuwa naye ni kibaraka wa Mfaransa kwa nyakati hizo.
Mhm.
Uhuru huo ambao unauzungumza Mwakilembe, mataifa yote ambayo yalitawaliwa na Mfaransa yalipata uhuru mwaka mmoja yote. Mwaka 1960 ndio mataifa yote 14 Afrika Magharibi yaliyotawaliwa na Mfaransa alipata uhuru siku moja, mwaka mmoja.
Okay.
Yeye ndo aliapa uhuru.
Mhm. Mhm.
Chukueni uhuru huo, uhuru wa kwenye makaratasi, uhuru wa bendera, uhuru wa michongo michongo, uhuru wa wahuni wa kutapeli fikra za watu.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, hiyo ni historia fupi sana kuzungumzia juu ya historia ya taifa la Burkina Faso ama Burkinabe.
Mm. Mm.
Utakumbuka sasa ukienda mbele zaidi Mwakilembe, mwaka 1980, 81, 82, 83, taifa la Burkina Faso lilikuwa linatawaliwa na kibaraka mwingine. Unanielewa?
Nakupata.
Mwakilembe, kabla sijaendelea, fahamu kwamba tunawakaribisha ndugu zetu ndani ya grupu kubwa lenye maarifa na taarifa, grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm. Yeah.
Ambao wako tayari wapige namba 0787 14 52 65.
Mhm.
Tunakaribisha wote ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Uko tayari? 0787 14 52 65, namba ya WhatsApp.
Yeah.
Naomba niendelee mpaka mwaka 1983 taifa la Burkina Faso au Burkinabe, taifa la watu werevu, watu makini, watu wenye akili, lilikuwa liko chini ya kibaraka mmoja wa Ufaransa aliyefahamika Jean Baptiste Ouedraogo,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
ambao bwana inasemekana wana historia alikuwa ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa, mtiifu wa Ufaransa.
Mm.
Mpaka mwaka 1966 Thomas Noel Isidore Sankara alikuwa bado yuko sekondari.
Mhm.
Mwaka 1972 alikuwa bado ndio yuko jeshini, 72.
Mm.
Baadaye Thomas akaenda Morocco kwa mafunzo zaidi mwaka 1976. Huko ndiko alikokutana na Blaise Compaore na mwamba mmoja anaitwa Henri Zongo.
Mm. Mm.
76. Magame yote tunayozungumza haya ni ndani ya kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Yeah.
Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Mm.
Kwa mwaka 1976 ndipo Thomas Noel Sankara na rafiki yake Blaise Compaore pamoja na Henri Zongo ndipo wakakutana huko Morocco. Baadaye wakaunda kikundi kilichofahamika kama Communist Officer Group. Wakomunisti wa jamaa hawataki utani,
Eh, eh.
hawataki utani makombe kabisa wakomunisti.
Mhm.
Watu watatu Burkina Faso, na azungumzia watu watatu. Tunamzungumzia leo Ibrahim Traore, kijana mdogo aliyezaliwa mwaka 1988.
Yeah.
Mwaka mmoja nyuma ndio mwaka ambao Thomas Noel Sankara alipoteza ama aliuawa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore, ambaye sasa hivi anakula maisha huko Ivory Coast kama sijakosea.
Mm. Mm.
Kama sijakosea. Watu watatu walichukizwa na maisha magumu.
Mhm.
Walichukizwa na maisha magumu na unyonyaji, utapeli, ukatili ndani ya taifa lao la Burkina Faso, wakaamua waone kikundi chao cha Communist Officer Group. Namzungumzia Henri Zongo, namzungumzia Blaise Compaore, namzungumzia Thomas Noel Isidore Sankara. Lengo kubwa ni kuleta mabadiliko ndani ya Burkina Faso. Leo hii tunamzungumzia Ibrahim Traore, tunazungumzia miaka 35 iliyopita.
Mhm.
Wakilembe. Naweza naomba niendelee kidogo basi, sijamrejea kijana wetu kidogo.
Mm. Sawa.
Itakumbukwa mwaka 1983 Sankara alikuwa under arrest, hivyo hakushiriki kwenye mapinduzi ya kumuondoa madarakani kibaraka huyo wa Ufaransa.
Mm. Mm.
Sawa? Isipokuwa Blaise Compaore na Henri Zongo ndio walioshiriki waliofanya mapinduzi na kumuingiza Thomas Sankara madarakani kama rais wao kwa miaka hiyo.
Mm. Mm.
Sankara akafanya makubwa, fukuza wauni wote, matapeli wote, nchi ikaanza moja, panda miti milioni 10, lima sana, kemea sana.
Mhm.
Alikuwa ni walimtambua watu, walimuita kama the Che Guevara of Africa. Unaposema Che Guevara of Africa, tunamzungumzia Thomas Isidore Noel Sankara.
Mm.
Wakilembe nimenukuu kidogo sana
Aha.
kutoka kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, toleo la kwanza ambayo limetoka mwaka 2022 Mwakilembe.
Eh. Sawa.
Wenye kuhitaji kitabu hicho basi watatafuta wapate kupata fahamu, kupata historia yao kuhusu historia ya mtu mweusi bana Afrika na nyakati ngumu kwa viongozi wao.
Mm. Mhm.
Mwakilembe. Sasa leo hii tunamzungumzia Ibrahim Traore
Mhm.
ambaye ameingia madarakani akiwa na miaka 35.
Na wakati unaendelea, naomba tumfahamishe anayetufuatilia kwamba kuna taarifa hapa kuwa baada ya shirika la ndege la Ufaransa kusitisha safari zake za Burkina Faso na Mali, anasema Rais Ibrahim ameagiza ndege mbili za Ufaransa aina ya Boeing kutoondoka, zishikiliwe nchini, ila marubani waruhusiwe kuondoka hadi pale ambapo watajiridhisha kama hakuna rasilimali Ufaransa wamewahi beba nchini humo bila usawa. Kwa hiyo it means kama walibeba rasilimali, manake hizo ndege rasmi zitakuwa mali ya Burkina Faso, sio ya Ufaransa tena.
Wameshabeba tayari. Yaani sio kwamba rasilimali Ufaransa wameshabeba Mwakilembe.
Ehe, ehe.
Watabeba mara mbili. Yaani sio mpaka ithibitike. Kumbuka Ibrahim Traore anachokifanya yeye ni kwamba sio tu kwa Ufaransa peke yake, kwa mtu yoyote, hata kwa Afrika wenzake.
Eh. Eh.
Sasa hivi ni mpekenyuo mpekenyuo kama kipindi cha Magufuli mpaka akafungua mahakama ya nini?
Eh.
Mahakama ya hujumu uchumi sijui, mahakama si ya mafisadi.
Ya mafisadi.
Ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Ibrahim Traore huyu kijana mdogo amesema kwamba anaanza kuwapekenyua kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya kijiji, mpaka balozi, mpaka mjumbe, mpaka mpambe.
Yeah.
Kama mtu yoyote ambaye amethibitika ama aliwahi kuibia taifa la Burkina Faso ama aliwahi kushiriki utapeli ama uhuni wa namna yoyote ile, hawatamwacha salama.
Uh-huh.
Kwa zile ndege zimeshabaki pale.
Eh.
Mfaransa ni mwizi tayari, hawezi, ni mwizi tayari, ataiba mara mbili.
Uh-huh. Uh-huh.
Ataiba mara mbili, si mwizi.
Eh, eh.
Kama unasaini mikataba ambayo haieleweki, asilimia 80 90 huko unachukua wewe.
Mm.
Unanyonya tu. Alafu imagine huko kama ulivyosema mwanzo, Ufaransa kunapendeza, majumba pako vizuri, sawa?
Mm.
Lakini nchi ambako anachukua rasilimali na kuchota mali kuna umaskini mkubwa. Huyo si mwizi tayari?
Ni mwizi, umasikini, lakini pia bado kufadhili makundi ya kigaidi ili watu waendelee kupigana huko na kuuana.
Nchi isawalike, waendelee kuiba wao, si ndio?
Eh, eh.
Kupatika vibaraka madarakani kama wakina Mohamed Bazoum, wakina Alpha Conde, na wakina nani huyo Tinubu, mzee wako yule ambaye Tinubu, Makelele Tinubu hatamaliza muda wake Nigeria, hatamaliza.
Mhm.
Wala Marekani amesema Tinubu ni mpumbavu.
Eh. Marekani.
Antonio Blinken amesema Tinubu ni mpumbavu.
Kwa nini sasa?
Sasa si mpumbavu?
Eh. Eh, kweli Marekani hana rafiki.
Sasa rafiki yake ana rafiki yake kipumbavu. Marekani akiona wewe hata kama ni adui yake, ila unaweza ukamsaidia jambo unakuwa rafiki yake.
Mhm.
Kama rafiki yake ila unataka kuathiri mambo yake unakuwa adui yake.
Mm. Mm.
No permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Huyo ndio Marekani.
Marekani. Yes.
Principle ambayo alianzisha Bonaparte miaka ya nyuma, kipindi hicho anatawala hapo Ulaya.
Mm. Mm.
Mwakilembe,
Mhm.
huyu bwana amesema hivi, huyu Ibrahim Traore, kama ulivyozungumza pale mwanzo, amesema na mpango wa kujenga kinu cha nyuklia,
Yeah. Mhm. Yeah. Mm.
kinu cha nyuklia nchini Burkina Faso.
Eh, eh.
Huyu ni Piwa Thomas Sankara.
Yeah.
Huyu ni Piwa Thomas Sankara. Huhitaji kuuliza.
Kijana pekee anayependwa na nani?
Kijana pekee anayependwa na mfua vyuma,
Eh.
anayependwa na kiboko wa manyang'au.
Mhm.
Namzungumzia mtata Vladimir Putin mwenyewe ambaye amenyosha njia.
Yes.
Na nilikwambia Mwakilembe mwaka jana, Vladimir Putin ananyosha njia viongozi wa Afrika, fateni.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana. Vizuri mno.
Nikawaambia viongozi wa Afrika mnafeli wapi?
Eh.
Vladimir Putin yeye ananyosha njia, viongozi wa Afrika fateni.
Mhm. Mm. Mm.
Mwaka jana niliwaambia. Sasa vijana wadogo kina Goita huko, wadogo au wakina Ibrahim Traore, wadogo wakina nani hawa, huyu mwingine wa Niger, Abdulrahmani Tiani, wadogo nani ule Mamadou kule Guinea, wanapambania kombe, ndio Giant of Africa.
Yeah. Mm. Ana Mhm. Yeah. Mhm.
Ndio Giant of Africa.
Afrika.
Tunawataka wale, hata huku mnafanya mambo ya ovyo.
Eh.
Kwa Mwakilembe, naomba nikusomee alichokizungumza huyu Ibrahim Traore.
Sawa.
Tutaendelea sisi kuchambua na kumchambua mpaka pale ujumbe utakapofika.
Mm. Mm.
Naomba sasa nikusomee kidogo ambacho amekizungumza kiongozi wako huyu Ibrahim Traore.
Mm.
Afrika inatakiwa iende wapi na ifanye nini na kwa wakati gani?
Mhm. Mhm.
Hawezi kuishi tu, mnaishi kama misukule.
Mm.
Mnakuwa vibaraka au mtoto mnapata laana bure ambao hazina maana.
Mhm.
Na mimi nimeshaenda Buziku. Nimeshaenda Buziku, nimeshafanya mambo yangu kule.
Mhm.
Kwa hiyo mtasikilizia huko, sema nao mtaapili kwa kina Halima Nchokono.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, huyu bwana ndugu yako
Yeah.
Ibrahim Traore amesema kama ni vinu, kama mnataka uranium,
Mhm. Yeah.
kwa nini msijenge viwanda vya uranium barani Afrika?
Mhm.
Kama mnataka lithium, kwa nini msijenge viwanda vya lithium barani Afrika?
Mm. Yeah.
Kama mnataka si kutengeneza si umeme si vitu gani gani, kwa nini msijenge viwanda hivyo barani Afrika?
Mhm. Mhm.
Kwa nini mkajenge viwanda kwenu?
Mm.
Afu mwacha Afrika na mbwela mbwela, kwa nini yani?
Ndio.
Yaani kwa nini? Huyo ni IBRAHIMU TRAORE. Sikia Mwakilembe amesema hivi, nakusomea mambo nilikuwa naongea mwenyewe.
Ehe.
Nakusomea sasa.
Eh.
Kama Marekani na Ufaransa mnataka uranium, njooni Niger na mjenge mitambo ya kuzalisha umeme nchini Niger.
Mhm. Mm. Mm.
Ukitaka kokoa, njoo Afrika ujenge kampuni ya chocolate.
Mhm. Ndio.
Ukitaka kopa, almasi, tantalum, tin, gold, madini mengine, jenga viwanda barani Afrika.
Mhm. Mhm.
Sawa? Kama mnataka lithium kutoka Zimbabwe, jengeni kampuni huko Zimbabwe, huko huko Zimbabwe.
Mhm.
Nigeria ni mojawapo ya nchi inayozalisha mafuta kwa wingi na haina kiwanda hata kimoja cha kusafisha mafuta. Imagine Mwakilembe, la Nigeria haina kiwanda hata kimoja cha kusafisha mafuta.
Mm.
Hizi sio wajinga.
Mhm.
Hatuko tena katika miaka ya 1863 kipindi cha Abraham Lincoln.
Mm. Ndio.
Kauli ambayo amezungumza Ibrahim Traore akiwakumbusha pia na manyang'au na matapeli wengine Afrika. Maana Afrika imejaa vibaraka, anawakumbusha na matapeli wengine.
Mm. Mhm.
Nisije nikawakwaza watu Mwakilembe, mimi naomba niishie hapo.
Mm.
Nikushukuru ndugu yangu.
Na mimi ninakushukuru pia bwana.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya.